Kwa takwimu ambazo zimeendelea kufuatiliwa kwa kina sana, na huenda utachangia mawazo yako na maoni yako kwa hiki ambacho nitakizungumza. E bwana, kwa chama cha Chadema ambacho kinaongozwa na Mheshimiwa Freeman Mbowe, kwa taarifa tulizo nazo, lakini pia kwa takwimu ambazo tunaendelea kuhakikisha kama tunazifuatilia, ni kwamba kwa sasa hivi kimekosa ushawishi kwa asilimia, yani kama kulikuwa na asilimia 50 ya ushawishi ndani ya chama Chadema, yani hapa natolea mfano kwa enzi za marehemu Edward Ngoyai Lowassa. Nafikiri ni kipindi ambacho kwa mimi na wewe unazidi kunisikiliza ni zama ambazo tayari umeweza kuziona, yani ebu jaribu kupima mzani kipindi ambacho alichokuwa marehemu Edward Ngoyai Lowassa kwa tiketi ya chama Chadema, ule ushawishi, zile hoja, lakini pia na yale yote ambayo alikuwa anafanya kwa kupitia chama hicho, bila shaka ulikuwa ni mwamko mkubwa sana ambao sasa hivi leo hii unaona kabisa kwamba chama Chadema kimepoteza. Ukweli uko hivyo, taarifa takwimu ziko, lakini pia zinaonekana kabisa kwamba kwa sasa hivi kimekosa ushawishi licha ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na viongozi kama Godbless Lema, John Heche, lakini pia na viongozi kadha kadha ambao kwa sasa wamekuwa wakipambania kwa haki na kweli chama kwa ilani yao, chama Chadema. Lakini je, kwa upande wako unahisi ni kweli kimekosa ushawishi ama hakijakosa? Na kama kimekosa ushawishi, basi je, ni kwa nini? Maoni yako, ushauri wako ni sehemu ya msingi sana kuendesha taifa letu la Tanzania kwa kweli na haki. Cha msingi usisahau kuweza kusubscribe, kulike na comment.